Yes, hapa studio tuko na meneja wa klabu ya KITAYOSCE Rashid Hassan, tayari ameshafika hapa ndani. Bana, karibu sana bana kwa mara nyingine tena ndugu yangu, hapa tumekutana tena bana. Nadhani ni jambo zuri kwa sababu tumekutana tukiwa wazima.
Asante sana kaka, nashukuru.
Sawa, kwanza tuanze, jana mmepata matokeo ya ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Ndanda FC wana Kuchere. Ni matokeo namna gani haya katika kuwawezesha ninyi kufikia adhma ya kwenda katika ligi ya NBC msimu ujao?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa wakati wote ambao tuliokuwa Dar es Salaam tumekaa karibia mwezi mzima nini.
Yeah.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tulivyotoka tumefika salama. Japo ulikuwa na matatizo tofauti tofauti. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu tulifika salama na akatupa pointi 3 ya jana. So unajua kwa sababu tulivyoenda Dar es Salaam niliwaahidi kurudi na pointi 6, ikatokea bahati mbaya tukarudi na pointi 3, sio mbaya lakini umeona? Kwa ni mchezo wa mpira ndio ilivyo. Kwa hapa sasa nyumbani ndo tumerudi jana, tumerejea, tumeanza mechi yetu ya kwanza hapo ya nyumbani mzunguko wa pili. Sijui kama umeona mwenyewe. Ndio pointi yetu ya kwanza mzunguko wa pili. Ina maana tuna mechi tena Jumamosi. Kwa tutazidi kupambana tu kama tunavyoahidi kila siku.
Sawa. Mna mechi 7 zimesalia katika ardhi ya nyumbani kwa 8 na hii ambayo tayari mmeshacheza kwa maana ya jana.
Ndio.
Mikakati ikoje sasa katika kuhakikisha katika hiyo michezo 7 ambayo imesalia nyumbani mnapata matokeo ya ushindi yote ili kuweza kuipeperusha zaidi bendera ya KITAYOSCE kwenye ligi ya NBC msimu ujao?
Kwanza mimi nitaomba kwa mashabiki wote wasio na hofu kuhusu timu yao tayari, kwa sababu hiyo mechi 7 nyumbani, yani mtu atoke. Yani mtu atoboi. Umeona? Kwa sababu kama viongozi wangu wameshajiandaa kwa ajili ya mechi hizo, wewe mwenyewe unajua kiongozi wangu mkubwa unajua ni mpambanaji sana. Kwa tunamwamini na tunamtegemea. Pia na sisi pia mashabiki watutegemee kwa sababu tupo kwa ajili yao. Tushawaahidi mwaka huu ni kwa ajili ya kupandisha timu, sio playoff. Yaani uko playoff watashindana wenyewe wanaotufuata nyuma. Yaani sisi ni pale juu. Ndio lengo letu sisi. Kama umesikia hata mazungumzo ya Fabrice alivyoongea hapo, umemsikiliza mwenyewe.
Yeah.
Lengo letu ni nini? Timu ipande. Umeona? Ambao ndio striker sasa hivi. Kwa tunapambana kwa ajili ya hilo na tumeshajiandaa kwa ajili ya hilo kupandisha timu.
Uongozi unafanya jukumu gani sasa katika kuhakikisha wachezaji wanapata kinachostahili ili kwenda kutoa kinachostahili pia ndani ya kiwanja kwa maana ya kupata matokeo?
Uongozi kama mabosi wangu, mapresidenti wangu washaweka kila kitu sawa, wachezaji wana amani sasa hivi, hamna kinachoharibika kwa upande wa finance na vitu vingine vyote, mipangilio inaenda sawa. Kwa ndio maana unaona hata mechi ya jana hiyo kidogo nguvu ilikuwa 100%.
Sawa. Huyu ni meneja wa klabu ya KITAYOSCE Rashid Hassan ambaye tuko naye hapa tukiendelea kuzungumza naye kwenye mazungumzo maalum asubuhi hii kwenye Sport Box ya leo Februari 13 mwaka 2023.
Meneja, umezungumzia kwenye upande pia wa matokeo.
Ndio.
Ukitazama msimamo wa ligi ambavyo umekaa kwa maana ya championship, juu yenu kuna JKT Tanzania ambaye ana alama 43.
Ndio.
Mnafuatia KITAYOSCE alama 38, lakini chini yenu kuna mtu anaitwa Pamba na alama 32.
Ndio.
Tuachane na yule wa juu JKT Tanzania, tuanzie kwanza huu wa chini. Kwa namna ambavyo msimamo umekaa, gap la alama 6 na Pamba, ni kwa namna gani pengine inawafanya nyie kuendelea kupambana zaidi? Inawatia pressure ya aina yoyote gap la alama 6, ama ndo limeweka confidence kubwa kwamba tunapambana, lakini wa nyuma yetu ana alama 6 tumemwacha?
Yaani kwa hapo Pamba mimi hanitishi wala nini. Yaani mimi na shida na JKT. Sio, umenielewa vizuri? Mimi na shida na JKT wewe. Hiyo nafasi ya JKT ndio naitamani sana ujue na naitafuta kwa tochi. Kwa hiyo huyu Pamba atazidi kuwa nyuma tu kila siku kwa sababu mimi matokeo ninapofanya vizuri kila mechi ana uwezo wa kunifikia mimi pointi zangu. Yaani mimi shida yangu mimi ni pale juu pale. Nafasi ya kwanza hiyo ndio mimi naitamani.
Meneja, tumefanya mahojiano mara kadhaa, ikiwa hii ya kuzungumza moja kwa moja ama kwa njia ya simu. Moja ya changamoto meneja ambayo umekuwa ukibainisha hasa kwenye game za ugenini ni kwamba mmekuwa mkikutana changamoto either ndani ya uwanja ama nje ya uwanja. Nikirejelea baadhi tu ya michezo, Mechi yenu iliyopita ambayo mlipata matokeo kwa njia ya mkwaju wa penalty ilikuwa dhidi ya Transit Camp.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mechi yenu dhidi ya Biashara ambayo mlipoteza, lakini mechi yenu dhidi ya JKT Tanzania ambayo pia mlipoteza, na baadhi ya michezo ambayo pia mlipata matokeo. Moja ya changamoto kubwa ambayo umekuwa ukibainisha ni kwamba mnakutana hizo changamoto aidha ndani ya uwanja ama nje ya uwanja. Swali langu
Ndio.
kwanza lina vipengele viwili. Moja, mnadhani hii changamoto kubwa ambayo mnakutana nayo tatizo ni nini hasa kwenye upande wenu nyinyi, kwa maana kwenye michezo ambayo mnacheza ugenini, lakini hatuna nafasi ya kutazama mechi ambazo mnacheza ugenini, si ndio? So, hilo swali la pili sasa. Je, kuna mazingira yote yale ambayo na nyie mnatengeneza kwenye ardhi ya nyumbani kupata matokeo kwamba inawezekana hata hao wanaocheza wakawa wanaona kabisa tunapata changamoto hii na hii tukiwa nyumbani, tukiwa ugenini?
Kwanza kwa sababu kama mechi za nje tunavyocheza hapo, tunajiandaa kwa ajili ya hizo changamoto ambazo wewe unazozijua, kwa sababu ligi yetu kwanza haionyeshwi. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingine vinavyotokea kule, vituko fulani ambao viko nje hata mpira kabisa, lakini unavikuta ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo sisi tunapoenda huko, popote tunapoenda kila mkoa, yani tunajiandaa kwa ajili ya kukabiliana na zile changamoto ambazo za kwanza kwanza ni uwanjani na nje ya uwanja.
Kukabiliana na zile changamoto.
Umeona vitu kama hivyo. Kwa sababu changamoto zile zinaweza kukuta hata kambini. Sio mwenyewe unajua. Umeona? Zile changamoto zinaweza kukuta hata kambini. Umeona, unaweza unakuta mtu anakuja kushawishi wachezaji vitu ovyo ovyo, vitu kama sasa kwa wachezaji wangu kutokana na gisi wako strong na gisi tunavyoishi nao, tunawapa maadili fulani ya timu na jinsi washapenda timu yao. Kwa hivyo vitu kwanza tushavikancel. Kwa ndani ya uwanja pale figiso ni nyingi. Kwa sasa hivi KITAYOSCE ana watu wanaogombanisha timu nyingi. Umeona eh? Kama JKT vile, umeona Fountain au wenyewe Pamba, Mbeya Kwanza. Kwa game zote tunazocheza sisi lazima wale waungane, umeona, kwa ajili ya kupambana na sisi. Kwa hiyo tunaweza kujikuta sisi tuko peke yetu. Kwa hiyo sasa na sisi pale nataka tuwe na ile strategy fulani kwa ajili ya kusema tuzuie zile changamoto zao zile.
Na kwanza niwapongeze kwa kuwabakisha wachezaji ambao pengine wangeondoka. Kulikuwa na tetesi nyingi sana. Mlinda mlango pia Ngeleka, Fabrice mwenyewe na wachezaji wengi ambao walikuwa wakizungumzwa kwamba huenda wakaondoka kwenye dirisha dogo la usajili. Meneja, tukizungumzia hili ni kwa namna gani sasa mmeweza kuwa maintain wachezaji hawa ambao walikuwa wakizungumzwa sana, kwa sababu ni timu ambayo inaonekana inafanya vizuri? Ni kwa namna gani mmeweza kumaintain wachezaji wamebakia, na tunavyozungumza hivi sasa maana yake ni kwamba kama hakutokuwa na injury lazima hata kama injury itakuwepo, ila lazima mchezaji abakie hadi mwisho wa msimu. Ni kwa namna gani mmefanikiwa hili?
Kama unaweza kukumbuka mara mwisho nilivyokuja hapa tukazungumza kwa ajili ya hiyo situation hiyo. Maana kulikuwa na tetesi nyingi. Mara ameenda, si Ngeleka anafanya nini?
Yeah, kwamba ataondoka, atafanya nini?
Kwa sababu cha kwanza inatakiwa ujue mchezaji hawezi kuondoka bila timu kumruhusu na wakati yupo kwenye mkataba na timu. Umeona? Hawa wachezaji ni wachezaji wa KITAYOSCE. Na bado wanaendelea na KITAYOSCE na bado wana mkataba wa KITAYOSCE. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu mtu aondoke. Umeona? Kwa hiyo zile kelele za nje ni kwa ajili ya kuwavuruga wengine, kwa ajili ya kutuchafulia sisi, si unajua wanachafua jina, kuvunja morali ya mashabiki, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana hata siku zile nilivyokuambia hawa wachezaji sisi hawaondoke, hamna mchezaji tutakayemtoa zaidi ya kuacha ambao dirisha dogo. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Na kuna ugumu gani yani? Kuna ugumu gani hasa ukiangalia profile za wachezaji wenu ninyi zinaonekana kuwa ni kubwa sana sasa hivi. Na maana yake ni kwamba watu wengi zaidi wanatamani kuja kuchukua wachezaji wenu, na bahati mbaya unajua scouting ya Tanzania huwa inafanyika baada ya kuona mchezaji amefanya vizuri sehemu fulani, watu wengine wanavutiwa naye ili kuja kumchukua. Mnakutana na ugumu gani zaidi katika kuhakikisha yani ili jambo yani mchezaji anabakia pamoja na kwamba ana mkataba na nini? Maana kuna wachezaji wengine pamoja na mkataba kwa nao, lakini analazimisha kuondoka kwenye timu kwa sababu labda anahitajika na timu fulani.
Yani cha kwanza wachezaji wetu wanakuwa na profile kubwa ni kutokana na usajili ambao mimi kama meneja na mabosi wangu, viongozi wangu, chair mwenyewe mnamjua, sio mpaka nitaje jina, mshamjua. Umeona? Usajili tuliofanya ndio unaofanya mpaka leo uone wale wachezaji waonekane, kwa sababu sio kusema ni mchezaji anajibrand mwenyewe pia na timu inasaidia. Umeona, sisi tumewasajili, wamekuja kwetu KITAYOSCE, wanaonyesha uwezo wao, ndio wanazidi kuonekana.
Yeah.
Umeona? Sasa hao watu wanaotaka kuja kuchukua wachezaji kutoka kwetu sisi, ina maana wao hawana watu wa kusajili vizuri. Hawakusajili vizuri. Mimi naweza kukupa mfano kwa mwalimu. Mwalimu aliondoka. Kelele sana zilikuwa, oh mwalimu kaondoka, sijui nini, amumulipi, amfanye nini. Ujue mtu kaondoka kwa tamaa zake mwenyewe. Umeona? Nahisi Musa mara mwisho tuliongea hapa, nilikwambia mwalimu mwache aende, lakini sisi kwa usajili tuliofanya, mimi niliofanya na mabosi wangu, timu itazidi kuendelea.
Yeah. Nakumbuka uliniambia kwamba ni kama timu ilikuwa inampa yeye ajaze profile yake kubwa.
Timu sisi ndio ilimjazia yeye profile. Na leo sasa kuona matokeo yake kule Fountain, umeona utofauti kabisa.
Yeah, ni utofauti, yes.
Umeona toka alivyoondoka, umeona utofauti wa yeye na KITAYOSCE. Na alivyoondoka alijua kama KITAYOSCE itakuwa itashuka. Na wakati yeye huo usajili hakufanya yeye.
Itashuka, ya.
Usajili tuliofanya ni mzuri, ndio maana unaona timu inazidi kutamba. Yaani timu yetu kwa sasa hivi, hata wewe Musa akikuweka pale kama mwalimu, utashinda game.
Unasimamia na weka hapa Gereka.
Yaani wewe yaani ukisimama tu unanyosha mikono afanya nini?
Kimwaga na yeye anaweza akashinda game ukimweka Kimwaga.
Yaani wewe unashinda game.
Gereka, la mbele.
Yaani sasa yaani hapa wewe nikikwambia upange timu, ushajua timu yako utaipanga, unapanga nani? Sasa uniambie, unasema tumefanya usajili mbaya.
Of course, yani kwenye scouting bwana, kiukweli yani kwa timu kwa msimu huu timu imekuwa nao timu kali sana yani. Yeah, of course ni timu nzuri sana na nadhani wana Tabora wanatamani kuona hata kwenye ile game, unajua ile ya kwa sababu siku na mshindi wa kwanza na mshindi wa pili hao ndio wanaenda kucheza kumtafuta
Ndio.
Kumtafuta bingwa.
mshindi wa jumla kwa maana ya bingwa wa championship. Naamini itakuwa ni moja kati ya mechi nzuri sana. Kwa sababu mtakuwa mmekutana mara tatu kama ikitokea kwa namna ambavyo mwenendo wenu ulivyo yani. Kwa sababu sina imani kama kuna timu ambayo inawezekana ikaja ikawatoa pale.
Na waitegemee mashabiki wa Tabora, waitegemee, alafu ndo tamkausha JKT hapa hapa. Yaani watafurahi wenyewe.
Mtamkausha JKT hapa hapa.
Hapa hapa nyumbani.
Nadhani Nkoningo kama msimamo ukibakia hivi itakuwa ni mechi ya tatu, si ndio?
Yeah. Ya tatu kwa msimu.
Lakini ukirejea msimu uliopita hawa walikutana playoff na JKT Tanzania kwake alishinda, ilikuwa 2-0 ile.
Walikutana kwenye playoff ya. Alishinda. Yeah.
Na nyumbani akatoa sare ya bao 1-1. Nadhani itakuwa ni game ya kisasi kuliko hata kisasi chenyewe.
Kabisa.
Meneja, mna game 5 away, si ndio?
Tushapunguza.
Zimebaki 4. Ya game 4 ambazo mnaenda kucheza ugenini. Umezungumzia mnajiandaa, ni sawa mnajiandaa, lakini kadri ambavyo ligi inavyosogea inaendelea kuwa ngumu zaidi, kwa maana kila mmoja anahitaji matokeo. Na kwenye baadhi ya michezo ambayo mpo ugenini, mna pia kuna Ken Gold, ni mmoja ya washindani wenu.
Ndio. Ndio.
Fontaine umetoka kumzungumzia kocha, na yeye pia mnaenda kucheza ugenini.
Hiyo ndo dabi sasa.
Yeah.
Huyo asubiri tu huko kufa huko huko kwako.
Mnaenda kucheza ugenini pia. Ni kwa namna gani mnaandaa mikakati ambayo pengine ni ya zaidi ya mikakati ambayo ilikuwepo, kwa sababu ligi inavyosogea ndivyo ambavyo inakuwa tamu na ndivyo ambavyo inaendelea kuamua matokeo. Tuangalie kwenye mchezo wa ugenini. Nyumbani mmesare game moja tu, mingine yote mmeshinda.
Ndio. Yaani michezo ya ugenini, kwa sababu ujue kwa kama sisi hapa, kama timu yetu, kama mimi na benchi langu la ufundi, tuna mfumo wa mechi tulivyotoka kucheza hapa, tunaangalia mapungufu gani kusudi tujiandae na mechi inayokuja. Umeona? Kwa hapa tupo kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Umeona? Ikishafika ya nje tutajiandaa kwa ajili ya timu mpinzani. Umeona kitu kama hicho. Kwa mimi siwezi kukuambia kama tutajiandaa tuanze, tuna Fountain tazama mwisho wa ligi kule, tuanze kujiandaa kwa ajili ya Fountain leo. Huo uongo.
Kwa maana game za ugenini.
Si ndio hiyo sasa ninavyokuambia.
Yeah.
Kwa sisi tukishamaliza mechi ya Jumamosi ndio tunaanza kujiandaa na mechi ya ugenini ambayo ya huyo mpinzani wetu tutakaenda kukutana naye. Sio ni Songea, sijui ni wapi, Sumbawanga au wapi, ndio hivyo vitu kama hivyo.
Lakini mikakati ni kwamba ni kuendelea kupata matokeo kwa ajili ya kupanda mapema iwezekanavyo.
Yaani kwetu sisi hatuna shida yoyote, sisi tuna njaa na pointi 3. Sehemu yote tunayoenda, tupeleke barini, polini, wapi, msituni, kwa sisi shida yetu ni pointi 3.
Ndio.
Hata mcheze kwenye kiwanja kama kipo kama huu.
Wewe tu tupeleke popote.
Bwana meneja, nini sasa unawaambia wana Tabora sasa kwa namna ambavyo mmeanza mpaka hatua hii ambayo mmefikia katika mashindano ya championship? Kwa kumalizia, nini ambacho unawaahidi watu wa Tabora?
Mi wana Tabora mimi nishawaahidi sana na hisi wanaona ninavyoahidi vitu vinatokea. Kwa mimi nitakachowaahidi kwanza, mechi ya Jumamosi wanapokuja wengi uwanjani ndio inasaidia hata nguvu wachezaji wapate nguvu ya kucheza na kuonyesha uwezo wao. Kwa mfano kama jana mashabiki wameonyesha upendo wao kwa timu yao kwa sababu mvua imenyesha. Lakini unakuta uwanja umefurika. Umeona watu wamekuja. Kwa mimi nitakachowaomba waje Jumamosi pia watu support, tuchukue hiyo pointi 3 ili tujiandae na mechi nyingine inayokuja. Umeona? Kwa hiyo timu yao wajipange kwa ajili ya kusema tushirikiane wote ili timu ipande. Sisi tushawaahidi tunawapandisha timu yao. Ndio kazi yetu tuliokuja kufanya KITAYOSCE. Hatujaja KITAYOSCE kwa ajili ya kucheza playoff wala kushusha timu. Umeona? Kwa hiyo kila mchezaji wangu, kila kiongozi wangu, pia na mabosi wangu wote wameshajiandaa kwa ajili ya kupandisha timu. Na ndio maana unawaona mpaka sasa hivi wanapambana kwa ajili ya timu. Ni kwa ajili ya kuonyesha kama timu ipande. Msimu unaokuja na nyinyi mwanzo kukutana na Simba na Yanga, wana Tabora wao wanafurahi, unaona? Kwa hiyo wana Tabora wote wasapoti timu yao. Mimi nitawaomba Jumamosi waje wengi kwenye mechi tunaocheza Jumamosi, wasapoti timu yao.